Rais William Ruto kufanyia Wakenya kazi kwanza na kusitisha siasa, kwani sasa ni wakati wa kazi na wala si wakati wa siasa. Muli amesema kuwa iwapo serikali ya Rais Ruto itashindwa kuwafanyia Wakenya maendeleo kuambatana na ahadi zake ifikapo mwaka wa 2027, Wakenya wanafaa kuwaondoa mamlakani. Wakati huo huo, wakazi wa kaunti hiyo ya Kitui wameelezea matarajio yao wakati wa maadhimisho ya mashujaa mwaka huu itakayofanyika kaunti hiyo ya Kitui.
Kietu. Kwa hivyo tusimame tuulize, sisi sote tunalia hapa, hatuna maendeleo. Maendeleo italetwa na one term hata ama two term. Maendeleo italetwa kwa hiyo hiyo first term. Ndio baada hiyo hiyo first term tujue huyu ameweza ama hawezi. Kweli ama uongo? Kwa hivyo hii mambo ya one term, two term, kwa tafadhali sisi hatuko. Sisi tunataka kuangalia kiongozi na maongozi yake. Tunataka kuangalia huyu amefanya nini. Saa hii Ruto amefikisha miaka 3, si ndio? Next week Ruto atakuwa wapi? Ruto atakuwa wapi? What should we be asking him? Tunafaa kumuuliza nini? Tunafaa kumuuliza nini Ruto? Tunafaa kuuliza Ruto, umekuja Kitui miaka 3 umetufanyia nini?
Sisi Kitui tunahitaji maji kwa wingi. Tunataka kukuambia kwamba Bwana President, mambo ya maji ikikamilika hapa Kitui, sisi hakuna lile ambalo tutafanya. Kitui tumebarikiwa na land, tuko na mashamba mengi ama mashamba makubwa ambayo hayafanyi kazi yoyote. Na kama tungekuwa na maji ya kutosha, tungefanya ukulima, tungefunga hata wanyama, tulime chakula zote ambazo tunaweza panda hapa, kwa sababu Kitui ni ile area tunaweza sema unaweza fanya chochote kile ambacho unataka.
Tumeona stadium inaendelea kuwa fiti pale, of which it's well. Pia tumeona affordable housing pale saidi ya kwa Jika anatengeneza, of which is good. Shida yetu ni eti hizo vitu zote bado hakuna creation of employment, si kama youths. Sasa hizo vitu ni mzuri, stadium ikiisha ni hivyo sasa, employment imeisha. So we kama rais, wewe ujue venye utatupanga.